Ikiwa ni mwaka mmoja sasa hivi toka mashambulizi ya Israel na Gaza yatokee, na ni kipindi kirefu sana ambapo pia wananchi wengi wasiokuwa na hatia, ikiwa ni watoto, wanawake, lakini pia na wazee wasiojiweza wamepata madhara makubwa sana, huku juhudi za kuweza kusitisha vita hiyo imekuwa ni ngumu ngumu sana, huku vikao vikikaliwa, Marekani ikiweza kushawishi Israel na Gaza wapatane wayamalize hayo mapigano, lakini imeshindikana. Leo hii tunaarifiwa kwamba Israel yawaua Wapalestina 15 katika shambulio la bomu katika kambi ya wakimbizi ya Bureij huko Gaza. Taarifa inaanza kwa kusema mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Bureij yamesababisha vifo vya Wapalestina dazaini, wakiwemo watoto watano na wanawake wawili na kujeruhi wengine kadhaa, huku vita vya mauaji ya halaiki vinavyoungwa mkono pia na Marekani katika eneo lililozingirwa vikiingia mwaka wake wa pili. Mashambulizi ya anga ya Israel katika maeneo mawili tofauti katika kambi ya wakimbizi katikati mwa Gaza Jumatatu usiku pia walijeruhiwa wengine 25. Shirika la habari la Wafa la Palestina liliripoti kuwa uvamizi wa Israel kwenye nyumba moja katika kitalu namba 3 cha kambi hiyo uliua Wapalestina 9, huku shambulio dhidi ya mahema ya watu waliokimbia makazi yao likiwaua wengine watatu. Wafanyakazi wa dharura wanaendelea na shughuli zao za utafutaji na uokoaji katika eneo hilo, huku wengi wakinaswa chini ya vifusi kulingana na ripoti. Katika tukio tofauti kusini mwa Gaza, shambulizi la anga la Israeli katika eneo la Khirbet Adas lililoko kaskazini mwa Rafah lilimuua Mpalestina mmoja na kuacha wengine wengi wamejeruhiwa. Mashambulizi hayo yametokea siku moja baada ya wanajeshi wa Israeli kuua takribani watu 77 katika ukanda wa Gaza, huku ndege za kivita za Israeli zikishambulia kwa nguvu kambi ya wakimbizi ya Jabalia na mji wa Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Zaidi ya hayo, mashambulizi ya anga katika miji ya Gaza na Beit Lahia waliwaua Wapalestina watano na kuacha wengine wengi wamejeruhiwa. Wapalestina katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na mashambulio yasiyokoma kutoka kwa uvamizi wa kijeshi unaendelea na Israeli, ambapo umesababisha vifo vya takribani watu 41,909 na wengine 97,303 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto katika vita hivyo vikiingia mwaka wa pili. Katika ripoti ya hivi majuzi iliyochapishwa na shirika la Euro Mediterranean Human Rights Monitor lenye makao makuu mjini Geneva, imefichuliwa kuwa takribani 10% ya wakazi wa Gaza wameuawa, kujeruhiwa, kuripotiwa kupotea na kuzuiliwa kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel. Ripoti hiyo inaeleza kwa kina vitendo vya kimfumo vya mauaji ya halaiki yaliyofanywa huko Gaza, kama vile mauaji yaliyolengwa ya raia majumbani, makazini, kambi za watu waliokimbia makazi yao na maeneo yaliyotangazwa kibinadamu. Kufuatia shambulio la tarehe 7 Oktoba 2023, Israeli ilitangaza hali ya vita. Rais wake, waziri mkuu na viongozi wengine wa kisiasa na kijeshi wakiwa mstari wa mbele. Lengo lilitangazwa lilikuwa ni kuwaondoa Hamas, kuachiliwa huru kwa mateka na kurejesha usalama. Ndivyo ilianza operesheni ya Iron Swords, mashambulizi ya kikatili ya kijeshi ambayo yalizidisha mateso ya raia wa Gaza, ripoti hiyo ilisema. Baada ya kushindwa kufikia malengo yake yoyote ya kijeshi huko Gaza, kufuatia vita vya mauaji ya halaiki vilivyodumu kwa mwaka mzima, hivi karibuni utawala wa Israeli umehamasisha mwelekeo wake nchini Lebanon, huku ukiendelea na mauaji ya halaiki huko Gaza. Kwa mujibu wa ripoti, zaidi ya watu 2,000 wameuawa nchini Lebanon katika mashambulizi ya anga ya Israeli kote nchini, na maelfu ya wengine wamelazimika kuyahama makazi yao, wengi wao wakiwa kusini mwa Lebanon. Haya yanajiri wakati makundi ya mukwama wa Palestina na makundi washirika wao katika nchi za kieneo Lebanon, Yemen na Iraq wakiendelea na operesheni zao dhidi ya utawala wa Tel Aviv na waungaji mkono wake wa Magharibi.